Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na kuletea kipindi maalum kabisa ya kijana ambaye amekuja kutafuta maisha kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, na alivyofika Dar akaanza mdogo mdogo kwenda kwa fundi seremala kwa ajili ya kuanza kujifunza ufundi, lakini kilichomtokea hapo anasema mpaka sasa hivi halali ali ni maumivu makali ambayo anapitia. Ni maumivu ya namna gani? Kana mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera yuko Clash, ndio anasababisha hii picha. Sasa twende pamoja.
Namshukuru Mungu kwa kila jambo, ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Natamani kufahamu kwanza unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi naitwa Malimi, mwenyeji wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza, nimekulia mkoa wa Geita, sehemu moja panaitwa Nyeunge, kwenye ukoo wa kwao mama.
Ndio. Ndio.
Makuzi yangu ndo nikokulia huko. Hapa mjini nimekuja kwa mnaji ya kutafuta maisha. Ndo changamoto za hapa na pale kwenye maisha huwa zipo zinatokea. Nikawa nimepata tatizo la huu mguu.
Pole sana.
Nikiwa kwenye harakati za kufundishwa ufundi, nyundo ilichomoka ikanipiga hapa kwenye mguu. Nikawa kidogo nimeumia ndani ya mfupa. Sikuwa na cha kufanya, ilibidi nikae nitulie, nifikirie nafanyaje, sina hela. Nimelala hiyo jioni, kesho yake nikaamka mguu hamna kutembea, unaniuma sana. Sikuwa na msaada wowote, nimekaa nao hivyo hivyo, nikawa nakunywa tu vidonge vya kupoza maumivu. Mwisho wa siku nimeona mguu unazidi kunielemea, mfupa kwa ndani unauma, imebidi nikimbilie sehemu za kutafuta msaada.
Pole sana. Umesema kutoka Mwanza na kuja Dar es Salaam, na ulipofika Dar umeanza kujifunza ufundi, na kwa bahati mbaya nyundo ilikugonga na hayo maumivu unayopitia ndio yamesababishwa na hicho.
Maumivu haya yanasababishwa na hii nyundo, maana mguu unanitesa sana.
Na siku ambayo nyundo imegonga kwenye mguu wako, ulienda labda kupata matibabu au ilikuwaje?
Sikuwa hata na shilingi 100, kwa hiyo sikujaribu kufuatilia hata uchunguzi wote wa matibabu.
Hapa tunapozungumza mguu wako ukoje? Kwa maana naona unatoa machozi.
Mguu wangu kwa ndani unaniuma, nahisi mfupa utakuwa umepata tatizo. Maana ninapotembea mfupa unakuwa unauma, unakuwa unasikia kama kuna mdudu anafanya hivi. Hapa kuna uvimbe kama vile kubonyea. Ukibonyeza hivi unabonyea kama kitu ambacho kimeiva.
Pole sana.
Kwa hiyo changamoto hiyo ndo ninayoipata.
Ushawahi kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki zaidi mguu wako kujua tatizo labda ni nini haswa ndani ya mfupa?
Sijawahi kwenda hospitali kutokana na uchumi wangu wa kimaisha. Maana pesa sina ya kwenda hospitali. Nilikuwa nazibaziba tu hivyo mavidonge haya ili kutuliza maumivu. Sijawahi kufanyia uchunguzi wowote wa vipimo vyovyote wala kuupiga hata x-ray sijawahi.
Hamna watu ambao walikuona ukipata tukio hilo na ya maumivu ya miguu wakakupa msaada?
Walikuwepo, lakini kwa sababu mimi sio fundi ambaye nimeiva, ndo nilikuwa kwenye mfumo kama vile nafundishwa baada ya kutamani mimi kuona watu wanatengeneza kitu kidogo tu wanapata hela nyingi. Hiyo siku nikamwambia rafiki yangu, hebu na mimi nijaribu, ndo akaniambia gongelea hili kochi, ukishalimaliza hapo nitakuangalia. Basi ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza na ndo na danger kama hii hapa ikatokea. Sikujua kisababisho, labda ni mkono wangu hauna uzoefu au labda kutokujua kushika kitendea kazi kile. Ndio hiyo.
Na tangu uumie mpaka leo unakuja hapa Global TV kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania waweze kukupa msaada wa hali na mali, kwa maana kama unataka kupelekwa hospitali au kuchangiwa chochote uweze kusogea hospitali mwenyewe. Ni siku ngapi zimepita tangia upate jeraha hilo?
Huu mguu sasa hivi kwa kujipa matumaini yangu naweza nikasema wiki 2.5 zinaenda kukata, maana matumaini yangu nilikuwa nachukulia kawaida tu kwamba mguu utatulia, lakini maumivu kumbe yako kwa ndani. Hapa kwa nje hiki kikovu hiki kidoa hiki ndo kilikuwa kinanifanya nifarijike kwamba hapa mbona padogo, ngoja niangalie tu mstuko huu utaisha. Lakini sasa uvumilivu umenishinda, maana naona unakoenda kunifikisha huu mguu ni kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo Nikaona bora nikimbilie sehemu ya huduma kama hii ili hata niweze kusikika kwenye vyombo, Watanzania wenzangu wenye roho zao safi na huruma zao, maana matatizo yameumbwa kwa binadamu, sio kwamba kwa wanyama. Msaada ni kuwaomba Watanzania tu, msaada wote nipate matibabu na balance yote ya kurudi kunifikisha nyumbani, nikautibie nyumbani.
Umesema wewe ni mgeni, umefikia wapi? Yani ambapo sehemu ambayo unaishi,
Hapa sehemu nayoishi naweza nikatumia Kiswahili cha kwamba sina ya sehemu ya kuishi, maana nalala popote pale, ama naweza nikasema nalala nje, maana sina chumba, sina godoro, nina begi tu na nguo zangu basi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana nayoipitia. Hata kama mtu anakuja kunisalimia kwamba naumwa, hawezi kunipata sehemu moja, maana kuna sehemu moja ambao nakuwa nalala, unajikuta kuna baridi, unaamua uhame tena uende sehemu nyingine ambayo imejikinga kinga na upepo ili upate kusinzia kwa amani.
na tangu sasa uumie mguu, je, wale mafundi ambao walikupokea kwa ajili ya kuanza kujifunza washawahi kuja kukutazama kujua hali yako inaendeleaje?
Nakutana nao pale Kitambaa, maana mimi si mara nyingi nashinda pale kwa waendesha bodaboda, maana ndo kama maskani yangu, sina pa kwenda. Ukishaamka umemaliza kunawa uso, mazingira yako ya pale unapojihifadhi, unakuja unazubazubaa tu hapo barabarani, huna kazi, huna pa kwenda. Kwa hiyo nakuwa nakutana nao pale, wanajaribu kunijulia hali tu, kama unavyojua binadamu hatufanani. Mtu akishakujulia hali anakuangalia, huna namna, huwezi ukaforce mtu kumlazimisha kukupa chochote. Kwa hiyo ndo changamoto ninazozipitia.
Mguu wako tangu uumie umesema una wiki 2 sasa. Hebu niambie, tangia uumie ni magumu gani ambayo unayapitia labda Watanzania wenzako hatuyafahamu?
Magumu ninayopitia kwenye huu mguu ni yale maumivu tu ya kwenye mfupa. Maumivu ya kwenye mfupa ndo yananifanya kabisa akili yangu inaisha, maana ni bora uumie kwa juu kuliko kuumia kwa ndani. Nahisi kama mfupa huu umepata tatizo kwa hapa. Kwa hiyo hata imani ya kuamini kwamba mguu utapona kihivi imeshaanza kutoka, nimeshaanza kuwa na hofu. Maana hata tembe yangu kama mnavyoniona inakuwa ni tembea ya shida. Natembea nachechemea, mara usikilizie maumivu usimame. Kwa hiyo ni mateso sana nayapata.
Mtanzania mwenzetu ambaye alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, kama unavyomuona akiugulia maumivu makali kwenye mguu wake. Anasema mguu huu ulisababishwa na yeye kuanza kujifunza kugonga sofa, ndipo nyundo ilikosea na kwenda kugonga kwenye mguu wake, na akadhani ni maumivu ya kawaida tu. Alipokuwa akilala maumivu makali yamezidi. Sasa ni wiki 2 akiendelea kulala na maumivu makali kweli kweli, na ndipo ambapo ametafuta Global TV kwa ajili ya kuja kuomba msaada kwa Watanzania waweze kumshika mkono apate huduma ya kiafya, lakini pia ikiwezekana apate nauli arudi nyumbani kwao Mwanza, kwa sababu amekuja Dar lakini bado ana pa kukaa, analala stendi, anaamka stendi. Hebu jaribu kuzungumza na Watanzania. Pole sana, jikaze. Jikaze ndugu yangu, jikaze sana. Jaribu kuzungumza na Watanzania.
Watanzania, mimi ombi langu, mwenye roho safi aliyemjalia Mungu kumpa roho ya utu, nilikuwa nahitaji mwenye chochote kile. Siwezi kupanga kwenye maisha ya msaada, ni mtu anachojisikia ukusapoti wewe ili upate kujihudumia, kupata matibabu. Watanzania naamini wengi wao huwa tunasapotiana. Nilikuwa ninaomba sana msaada wenu kwa yeyote aliye na chochote, niweze kupata huduma ya matibabu na kupumzisha mguu nirudi nyumbani. Maana msaada hapa sina ndugu atakayeweza kunilea, kunipa matibabu. Sina yoyote ambaye naweza nikawa naishi naye kwenye maisha yangu kwamba atanistiri kunisaidia huu mguu. Kwa hiyo kama nitapata msaada nikapata matibabu, Naweza nikawa nimepata nguvu ya kuondoka kwenda nyumbani kwenda kujitibia huko huko nyumbani, maana yamenifika shingoni. Naombeni msaada wenu wa Tanzania, mwenye ubinadamu wake, mwenye roho yake nzuri, maana binadamu wote hatufanani. Msaada wenu ndio msaada kwangu. Bila Watanzania mimi sina namna, sina cha kunisaidia kusema kweli. Sina chochote kizuri kwamba labda ninacho hata ndani au labda nina nini naweza nikaweka thamani yangu nikapata kujihudumia, sina. Naombeni tu msaada wenu wa Tanzania, mwenye roho yake safi, Mungu atamzidishia.
Ni Mtanzania mwenzetu ambaye anaomba msaada wa kuweza kuutibia mguu wake, lakini pia kupata nauli ya kurudi nyumbani kwao Mwanza. Namba yake ambayo inapokea msaada tutaiweka mbele ya skrini yako hapo. Kwa msaada zaidi utaweza kutuma hapo na ukamfikia moja kwa moja yeye mwenyewe mlengwa. Pole sana. Pole sana. Wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna mazito anayapitia. Watanzania ni wasikivu na ni watu wenye imani na huwa tunashikana mikono pale kwenye matatizo. Tuungane kwa pamoja kumsaidia kijana huyu ambaye amekuja kuomba msaada kwenu Watanzania kupitia Global TV. Na imani wadau wa Global TV kwa pamoja tutashirikiana kuweza kurudisha furaha ya kaka huyu. Kama ulivyosikia mtazamaji wa Global TV, maumivu anayopitia kijana Malimi kutoka Mwanza ambaye amekuja Dar kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa bahati mbaya amepata mkasa wa kujigonga na nyundo na kusababisha maumivu makali kwenye mfupa wa mguu, kitendo ambacho kinapelekea mpaka kushindwa kutembea na maumivu ambayo yanasababisha asilale muda wote, anabaki akilia na akiomba msaada wa kupata matibabu. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Clash, ndio amesababisha picha ambayo imenyoka kama lula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.